Wasalani, karibuni sana wapenzi watazamaji mahali popote walipo, na leo hii ningependa twende moja kwa moja tujifunze baadhi ya maana ya vitendawili. Kumbuka vitendawili ni vifungo vya maneno ambacho viko na maana fiche, na wale waliobuni vitendawili walikuwa na madhumuni ya kwamba tuweze kutumia akili ili tuweze kupata majibu yake. Na leo ningependa tuende moja kwa moja tuangazie kitendawili na jibu lake. Kitendawili cha kwanza, uwanja wa ndoto. Je, kitendawili uwanja wa ndoto ni nini? Jibu sahihi ni kitanda. Kitendawili, askari mlangoni. Askari mlangoni ni kufuli na wala sio kifuli. Jamani, mwanafunzi mpendwa na mtazamaji, maendelezo sahihi ni kufuli na wala sio kifuli. Kuna kitendawili kingine ambacho kinasema mlima sipandi. Mlima sipandi, hayo ni maji. Anazungumza huku akiungua, anazungumza huku akiungua. Huyo si mwingine bali ni sufuria au chungu kilicho juu ya yale mafiga matatu. Kitendawili kingine ni dadangu ana jicho moja tu. Dadangu ana jicho moja tu. Huyo dada yangu aliye na jicho moja tu si mwingine bali ni sindano. Kitendawili kingine kinasema ikikosekana msiba. Nini hiyo? Ikikosekana msiba, hiyo bila shaka ni hewa. Ajenga ingawa ana mikono. Ni nani ambaye anajua kujenga lakini mikono hana? Mungu hakumbariki na mikono. Bila shaka huyo ni ndege. Ndege anaweza akajenga kiota ile hali ana mikono. Alafu kitendawili kingine, cheka uchekwe. Cheka uchekwe. Nani huyo? Huyu ni mwenye meno machafu. Alafu anakuangalia alali wala atembei. Anakuangalia tu, alali wala atembei. Bila shaka hiyo ni picha. Picha mahali imeangikwa pale ukutani, itakuwa inakuangalia na itabanduka pale mpaka sasa wewe mwenyewe uende uitoe pale uibadilishe. Kitendawili kingine, hodari wa kujificha. Hodari wa kujificha, bingwa wa kujificha, huyo si mwingine bali ni lumbwi au kinyonga. Na kitendawili kingine, tajiri wa rangi. Ni nani ambaye ni tajiri wa rangi? Tajiri wa rangi si mwingine bali ni upinde wa mvua. Na mzungu anachungulia dirishani, bila shaka ni kamasi. Akivaa nguo apendezi, akiwa huchi anapendeza. Kitendawili cha ajabu sana. Akivaa nguo apendezi, akivua nguo ndio anapendeza. Bila shaka jibu sahihi ni ndizi. Bwana Swedi amelala ndani, ndevu ziko nje. Bwana Swedi kalala ndani, ndevu zipo nje. Bila shaka ni mahindi. Alafu enea kila mahali asubuhi. Ni nini hicho kinakuwa kila mahali kila asubuhi? Bila shaka ni umande, yale majimaji yanayopatikana kwenye nyasi. Alafu ewe mwanafunzi, ningependa katika takupatia zoezi ili uweze kutafakari na wewe pia. Nataka unipatie majibu ya vitendawili vifuatavyo. Kitendawili cha kwanza, changu kimoja kikipotea siwezi kuona vingine tena. Nipe jibu. Kitendawili kingine, daima kidole changu chatokwa na damu huku kikiangalia chini. Nipe jibu. Kitendawili kingine, gari la kila mtu ni nini hiyo? Alafu ucheka saa zote. Nani yule ambaye anacheka kila saa zote? Alafu mwisho, blanketi ya babu aliraruki. Ni nini hiyo? Hilo blanketi ni kitu gani? Kwa hivyo tuonane tena ili tuweze, nitakupatia majibu wiki hiyo ingine, na wewe nataka pia ujaribu, na ukiwa na swali lolote usikose kuniuliza chochote kile ambacho kinakusumbua. Niko hapa ili niweze kukujuza na kukuerefusha na kuhakikisha kwamba unapata ujuzi unaohitajika sana.